Mtazamaji wa Cawabe Media, mimi ni Benito Edward na kipindi ni Sports Zone Viwanjani, na leo niko maeneo ya Karume ambapo naenda kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Unajua weekend iliyopita bwana, kulikuwa na michezo mingi sana ya ligi ya NBC ilichezwa. Yanga alikuwa nyumbani, Simba alikuwa ugenini na wote wameibuka na ushindi na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo ninachopenda kufanya sasa hivi ni kuzungumza nao, wazungumzie wao michezo yao wameionaje. Ninao mashabiki, nitazungumza na dokta, nitazungumza na mchambuzi na yeye atatoa maoni yake, lakini nitazungumza pia na washabiki wa Yanga nao wana maoni yapi kuelekea ligi namna ilivyo na mwenendo mzima wa ligi yetu ya NBC namna ilivyo mpaka sasa hivi. Mimi ungana nami Benito Edward na nyuma yangu yupo Jafet Matthew. Mambo sio mambo kwenye ligi ya NBC. Hii inawezekana Azamu bado hawaonekana muda mwingi kulalamika kwenye mchezo wa jana kama hawalingani na maamuzi ambayo refa alikuwa anafanyia siku ya jana. Ni kweli kile Azamu alichokuwa anashinikiza kwa mwamuzi au Azamu pia approach ya mchezo uliwakataa siku ya jana?
Kusema kweli Azam FC hapo cha mchezo aliingia nayo baada ya kuona kwamba amepata changamoto kwenye timu kama ile. Kwa hiyo akajikuta kama vile bora walaumu waamuzi, lakini kwa walaumu waamuzi kwa Azam FC ni makosa, sababu changamoto na pressure wameitafuta wenyewe. Huwezi ukaanza ligi katika usajili na kocha alafu baadaye unakuja kumtoa kocha unamleta kocha mwingine, lazima pressure iwepo. Sasa hivi kwa sababu hawana kumlaumu, wanaamua kuwalaumu waamuzi, na waamuzi wamefuata sheria 17. Mimi binafsi nawaambia Azam FC watafute wanapokwama ni wapi, lakini wasikimbilie lawama kwa nani? Kwa maamuzi. Hapo cha ambao wameingia nayo watu wamewasoma, wameenda kupata sare, kwa sababu hata timu kama Mashujaa umeelewa, sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ambayo
Kwa hiyo shida iko kwa uongozi na sio timu.
ya ipo kwa uongozi wa Azam wenyewe.
Na tendo la kubadilisha kocha wao limewagharimu.
Ja, tena ndio litagharimu zaidi kwa sababu bado ana ile pressure ya mchezo, afu na hasira pia na wachezaji. Sababu juzi kati hapa nimewasikia wakimwambia Faisali kama unashindwa kuongeza mkataba basi tunakuweka sokoni. Maana yake tayari unamletea pressure mchezaji sasa. Ashindwe kufanya majukumu yake kwenye pichi kwanza. Wangetulia mpaka ligi ichezwe, mwishoni ndio aanze kuongea na Faisali masuala mengine. Lakini kwa staili hii ina maana anawatoa wachezaji wenyewe kwenye njia. Alafu pia huwezi ukamtoa mtu kama Kipe Junior ukambakisha mtu kama Idinado, ukose pressure kwenye ligi au kwenye michezo yako. Ni ngumu sana. Walirahisisha maneno ya mpira, matokeo yake yanawagharimu. Kwa hiyo Azam FC kinachowatafuna ni viongozi wenyewe wa Azam FC na kabineti yao kwa ujumla ndio inasababisha mpaka Azam inapata pressure. Sasa anaona lawama kumpelekea ni nani? Ni mwamuzi. Mwamuzi anamuonea tu. Mwamuzi kafuata sheria 17 zote. Tafasiri nzuri tu nimeelewa kwa sababu ule mchezo nimeuangalia vizuri na nimeuona. Kwa hiyo Azam pressure yenyewe na viongozi wenyewe wa Azam.
Lakini baada ya hapo mchezo wa Azam kumalizika, kwanza nataka nijue kitu, inawezekana pia kufungwa na wewe kumempoteza kwenye njia ya Azam kuelekea mchezo wa jana.
Kwa sababu sio wakubwa Azam. Kila siku wanazidi kuwa wadogo. Yaani kiumri wanaonekana kwamba ni watu ambao wanakuja kwenye ukubwa. Lakini sasa kwa jinsi kwa matendo yao wenyewe viongozi wa Azam wanaonekana ni wadogo. Sasa wanazidi kuwa wadogo. Sasa wanavyozidi kuwa wadogo na wakikutana timu sasa kama ya Simba au Yanga ikiwafunga zaidi, wanazidi kurudi kwenye ule udogo wao. Na sasa hivi inawezekana pia tukaitoa Azam katika nafasi zile za juu, tukamweka Singida Black Star, tukamweka hata KMC, hata Coast, Azam tukamtoa kabisa. Kwa hiyo washabiki wa mpira wa miguu kusema kweli hatuyatarajia kama timu kama ya Azam inaweza ikafikia hatua inalaumu waamuzi kutokana na matokeo ambayo wanaamua wao. Kwa sababu sio kipindi cha kulaumu waamuzi, ni kipindi cha kujipanga. Sasa kwa sababu wenyewe wana mistake zao, basi wanafikia hatua wanalaumu waamuzi. Kwa hiyo Azam FC iendelee kujitafakari, iendelee kujua kwamba mpira wa miguu hauna ujamaa, mpira wa miguu hauna urafiki wala hauna ushemeji. Mpira wa miguu unachezwa kwa sheria 17 zote. Kwa hiyo wajitahidi sana kuweka uongozi wao sawa ili waende kwenye nchi ya ahadi. Bila hivyo wataendelea kuwalaumu waamuzi mpaka nchi ishe. Lakini kufungwa na Simba Azam sio kama eti imewatoa kwenye mchezo, bali tu wao wenyewe walijiwekea makubwa kwa kutokuwa na makubwa. Kwa hiyo bado mimi nitaendelea kupeleka tu lawama zangu kwa waamuzi ambao wamechezesha mechi ile vizuri na pia kuwapongeza waamuzi vizuri, lakini kuwalaumu viongozi wa Azam.
Lakini kuna attempt ile ambayo alifanya Azam kwenye dakika kama ya 87 sikosei vizuri, na Azam aliibuka na ushindi. Kwa marejeo ya picha inaonekana ni offside au sio offside, bado inaonekana sitofahamu, na Azam walilalamika sana tukio lile. Inawezekana wewe kwa jicho lako la kuliangalia na umepata faida ya marejeo ya picha marudio, ni kweli ilikuwa clear offside au ilikuwa goli ambalo Azam walikuwa wanalalamikia walistahili liwe goli upande wao?
Yaani mimi kwa sababu wataniona kwa sababu nimevaa jezi ya Simba, lakini kiujumla kisheria, kitafasiri jinsi ilivyoangalia ile ni offside. Tena mapema sana imeonekana.
Ni clear offside.
Mimi binafsi nimeangalia mchezo toka unaanza kuchezwa mpaka unaisha. Ni clear offside. Mwamuzi pale katimiza majukumu ya tafasiri ya sheria zake za waamuzi vizuri tu.
Kwa namna mwenendo unavyoenda, Azam unamuona akichukua nafasi yako ya pili au akichukua nafasi ya pili tena au akachukua ubingwa kama alivyoanza ligi, anasema anataka kuchukua ubingwa.
Mpira bado ligi bado ni mapema, bado ana nafasi. Anaweza akachukua nafasi yake ya pili, hata ya kwanza pia ana uwezo, lakini kama Utawala utajirekebisha katika baadhi ya vitu vya mpira kuviacha vifanye kazi. Ina maana kila chombo ambacho kipo pale Azam kifanye kazi kwa wakati wake, sio viingiliane. Sasa hivi inaonekana kuna mwingiliano mkubwa sana ambao haustahili kwa. Lakini pia kama watapata kidogo msemaji ambaye ana discipline ya mpira, basi akaongea kwa kujishusha, sio anaongea kwa kujikweza pasipokuwa na uwezo hamna. Sababu anaigharimu Azam pia, nimekuambia ni uongozi, akiwepo na huyu Hashim Ibwe. Anaigharimu kutokana na matamshi yake kwenye baadhi ya media ya ahadi kubwa afu hayatimii. Kwanza utendaji ni mdogo, kwa hiyo hata kiongozi naye anapozungumza, msemaji lazima aheshimu yale mazungumzo ya mpira kwamba ninapotoa maneno kama haya, je, yatena kutimia au yanaweza akatimia? Lakini anaonekana msemaji wa Azam maneno anayotamka na timu yake aliyokuwa nayo na uongozi aliyokuwa nayo unamwangusha. Sasa kwa sababu naye ameshafikia hatua ndani ya Azam ni kiongozi, basi naye ashushe punzi ya kuzungumza maneno makubwa sana na maneno makali, atakuwa hayamsaidii kitu. Lakini kama atakuwa wa kawaida, atazungumza kawaida, mimi na imani marekebisho yanaweza kufanyika, Azam akafikia hatua ya kuchukua bigi ubingwa au akashika nafasi yake ya pili au ya tatu.